Alikuwa anataka pesa.
Mshapata mtoto, acha kulia.
Ha, sasa tulia. Tulia. Madhe, hawa watoto wako nataka vitu zako upate zote.
Hey. Eh.
Vitu zako lazima upate. Unaona?
Najua nitazipata.
So unaona ametoka ameenda kuleta vitu. Ili lazima alete vitu zako na ukuwe na vitu zako zote.
Kama za Tanzania tulipata, hata hizi niko na imani tutapata.
Hapa sasa Kenya nini itatushinda? Nini itatushinda?
Kila kitu najua nitapata.
Ndio maana nawaambianga watu ambao wako hapo nje, tutafute, njoeni karibu. Waache kwenda kwa hao wenye wanawadanganya.
Sasa unasikia napeana milioni 2.
Unaona? Kwa mganga.
Si hata angeenda asaidie wenye hawana nguvu kuliko kwenda kupatia mtu kama huyo.
Eh? Singesaidia wetu. Sasa bwana sasa hizi amenyang'anywa mtoto.
Mi kwanza hiyo imeniuma, huyo mtoto kama ukimleta na mchuku simpati, naenda na huyo mtoto, wacha nikalee mjukuu.
Mtoto naye nakupea mtoto, mtoto wake namleta. Mtoto wake namleta na wewe ndio unaenda na huyo mtoto.
Si unaona hata yule mwingine mjukuu mwenye ananishughulikia, hata huyu nitalea, najua ataniangalia.
Unaona? Sasa unaona kama wajukuu ndio wanakusaidia. Sasa unaona kama unataka kuteseka.
Watoto waende nibaki na wajukuu.
Huyu mjukuu nakuletea unakaa naye.
Mlete, mlete daktari, najua utamleta.
Unaona? Ndio maana nawaambianga wenye wako nje. Wenye wako nje shosho, wenye wanapenda kwenda kwa mganga. Tafuteni Yesu. Dunia saizi imeisha. Watu watafute Yesu na watu waokoke.
Ni hata nimeshangaa. Mi sijalea hawa watoto nikiwa sijui, sijasikia hiyo kitu ya waganga. Nimesikia na hawa watoto.
Ni tamaa.
Nimeshangaa.
Ni tamaa, alafu najua saizi nashindwa mbona watu wataki kazi ngumu.
Nimeshangaa sababu sijasikia kitu kama hiyo kwetu.
Daktari huyu mbona
Unaona?
Hey.
afiki?
Ako anakuja. Anakuja.
Mia huyo hao watoto wameniudhi.
Anakuja, ako karibu kufika. Ako karibu kufika.
Najua kuna kazi ingine unafaa kufanya tena.
Najua niko na kazi ambayo bado imeningoja hapa mbele. Kuna kazi ambayo inaningoja.
Jioni.
Na hisia. Ah. Hadi ndio huyu tu ashafika. Umezileta? Shosho usichukue, lazima niombee kwanza.
We, hapana.
Usiziguze.
Sigusi kitu.
Lazima niombee kwanza, usizishike.
Ngoja daktari. Kuja kwanza.
Yes.
Kuja hapa ndio uombe, sababu mimi siwezi gusa kama anaendaka kwa waganga pengine anaenda anakuja ananiletea.
Lazima niziombee kwanza. Usiguze, usiguze. Usiguze.
Kuja daktari.
Zilete hapa. Leta.
Patia huyu.
Leta. Au kukuwa nayo. Zimetoka wapi?
Nimeendea.
Wapi?
Umeendea. Sio kukuwa nayo.
Silikuwa na nani?
Ulikuwa umechange?
Umekataa.
Kwa nini wamekataa? Na mlikuwa mmeagree na wao watakusaidia?
Na mbona hujakusaidia?
Lakini mbona wamekataa? Huwezi guza kitu ya shosho.
Mali yangu.
Au hata uzunguke nayo utairudisha.
Mali zake zote nimeprotect.
Mali yangu haiwezi guzwa na mtu.
Unaona hizi? Hizi zote nimeprotect.
Hata mkuja na mabuduki milioni, mimi siwasamehei, nimewa reject.
Hata wacha kupiga magoti.
Siwataki.
Shosho si Mungu.
Amka tu.
Amuka uende.
Amka.
Enda ukaambie Mungu wako, mimi si Mungu
Sawa. Amka.
Ukikuja hapa tutajua mambo na
wako.
Amka.
mtoto.
Amka.
Mtoto amsaidia.
Amuka uende.
Sawa, mtoto nitakusaidia.
Ni hata hiyo mikono yako naiogopa.
Nitakusaidia. Nitakusaidia.
Amka tu.
Mtu anaendaka kwa
Mtoto
Utapewa,
wachawi.
tutakusaidia. Mtoto tutakusaidia.
atasaidiwa.
Mtoto nachukua, hata akikuja nachukua.
Na mtoto tukupei. Mtoto tunapea shosho naenda nayo.
Enda. Hebu shikana na sister yako mwende. Sitaki mambo yenyu.
Simama tu.
Mambo yenyu imenifika mwisho.
Kuja ukae hapa.
Enda ukae huko.
Enda tu ukae chini. Ongea na shosho, sio mimi.
Enda mbali.
Sawa, ongea na shosho. Niko hapa juu ya shosho.
Hii mambo yenyu.
Shosho, hizi ni mali zako.
Hey. Amen.
Na hizi mali zako lazima nitaziombea tukimaliza. Nitarudi tu nayo.
Wewe endelea kulia, utajua ujui.
Nikae tu nayo chini kwanza tushughulike.
Amen.
Sasa umesema huyu mambo yake unasema aje ya mtoto?
Mtoto ulete, nichukue mtoto, yeye na sister yake waende kwa waganga wakakae huko. Mimi nimechoka. Si wamekubali kuzaliwa na waganga na kusaidiwa na waganga. Hawakuona ile msaada ni nimewasaidia na mali yangu. Waliona ya mganga ndio ya maana. Waende kwa mganga, mimi uniletee mjukuu nitalea.
Umesikia vile mama yenu amesema?
Unaona analia, yaani ana regret, sisi nina regret
Mama yenu hataki stori
Hata
vitu alifanya.
zenu.
alie, sina shughuli na wao.
Sasa nikuulize sasa hizi vitu. Hizi vitu sasa mwenye mlikuwa nazo. Mlikuwa mnaona mkienda nayo. Hizi hakuna kitu mngefanya nayo. Hizi nimeprotect. Nimeprotect mali za madhe zote. Nimeprotect. Na pia mwenye mlikuwa mnapanga kuua, nitamleta hapa. Nitamleta.
Hebu leta huyo mjukuu wangu.
Sasa hizi shosho
Wananiulia yule mtoto tu mwenye ananishughulikia.
amwezi muua, amwezi muua, amwezi muua.
Hapana.
Kwa sasa hizi mimi nitafanya juu chini. Na Mungu ambaye anajua, namtumikia Mungu ambaye ananisikiza. Mungu ashanisaidia, alinitoa hapa akanipeleka Tanzania. Nikapigana na mavita huko na waganga, lakini nilishinda. Kwa bahati nzuri nilirudi Kenya yetu kama mimi ni mzima.
Ni kweli.
Wenye tulienda nao tulirudi kama Rizy P, tulipitia shida gani
Tuko salama.
Mingi, mingi.
Tanzania?
Lakini tulikuwa tuna daktari alikuwa na sisi, tulivuka tukapata hizo waganga wote.
Yeah.
Hakuna kitu tuliumia hata
Shosho, huko uliona waganga wangapi Tanzania?
Sasa wewe ni sosa tu. Hakuna kenye unaweza tufanyia.
Huko ni kama wote ni waganga.
Uliona waganga wangapi huko?
Wengi. Mtoto, mama yake, wote ni waganga.
Unaona mtoto anakimbia akiwa ametoa nguo, hana nguo.
Mbio. Hana nguo.
Familia mzima unakuta ni ya waganga. Mimi niliona waganga na ninaogopa, hata wewe nimekuogopa. Sikutaki tena mambo ya waganga, sitaki.
Sasa kama lakini huyu shosho kama unasikia huyu alienda hapa Ukambani. Sasa hapa Ukambani sisi tulienda Tanzania. Sasa unaona hawa Wakambani watatustua.
Hakuna kitu wanaweza tufanyia.
Na sisi tulienda Tanzania. Lakini juu watu ni wengi. Shosho, mimi nataka kumalizana na kazi yako leo. Kazi ikiendanga sana ni siku 3. Ikienda sana.
Siku 3.
Na hii yako imekaa siku 3 juu umeona tumeenda hadi Tanzania.
Mimi nataka mali yangu yote irudi kwa mfuko.
Mali yako inarudi. Lakini tafadhali wenye wako nje, njoeni tuwasaidie. Hapa ndio kuna usaidizi.
Unajua watu wakiona nimesaidika hivi wataniuliza. Na mimi nitakuwa na kutafuta kuja daktari usaidie hawa. Venye ulinisaidia, saidia hata hawa. Najua watu watakuja wengi. Na watu watatani kwa njia za Mungu, waache kwenda na njia za giza.
Yeah. Sasa wewe pia okoka. Hebu nipe mkono yako. Utamwambia mambo ambayo utasema mara 7. Sawa? Na utapata mtoto wako. Na huo mtoto wako nataka tuagree na wewe kwanza. Huo mtoto wako nataka upe shosho wako. Wewe sitaki kukaa na mtoto. Tumeelewana?
Kwa nini daktari?
Wewe atatesa mtoto.
Na si umtengeneza akuwe mtu mzuri.
Siwezi mtengeneza kama mamake hajasema na kama yeye mwenyewe hajaamua kuokoka.
Hata akiwa mzuri mimi nipatiwe mjukuu. Mimi hawa nimewaachilia. Sitaki mambo yao.
Huyu hawezi badilika saa hii. Huwezi badilika vile nakuona, hebu. Sasa shida yako, marafiki wako wote ni wachawi.
Shosho, akikurudishia vitu zako utamsamea?
Simsamehei. Mimi nimewa surrender sasa, mimi siwataki, nipatiwe mjukuu nilee, sababu hawa hata si watarudi huko tu walikuwa.
Wewe
Watarudi.
Lakini wewe ukishakubali wanaweza wasaidia.
ukikubali, wewe mwenyewe ukikubali wanaweza saidiwa.
Hatutarudi tena.
Ngoja kwanza nipate mali yangu yote.
Okay.
Ndio nifikirie kama nitawasaidia ama sijui.
Daktari, tuletee mtoto kwanza.
Kwanza nipate mali yangu.
Umesikia vile mama yenyewe amesema? Mtaweza saidika na mnaweza kuwa watoto wazuri na muokoke. Yes, na tuwatafutie bwana mzuri. Wewe huna bwana, wewe ana bwana. Bwana mzuri.
Sasa watapata bwana gani? Mtoto wa mwenyewe ataenda kwa watu kama hawa?
Wacha kwanza daktari saidie kwanza.
Sawa, acha niwasaidie. Beba mkono yako miwili juu. Sema, Mungu Baba, nimekuja kwako.
Mungu Baba, nimekuja kwako.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Sema hivyo mara 7. Mungu Baba, nimekuja kwako.
Mungu Baba, nimekuja kwako.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Sema vizuri na useme na sauti. Mungu Baba, nimekuja kwako.
Mungu Baba, nimekuja kwako.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Aya, sema hivyo mara 7. Nataka useme peke yako mara 7.
Mungu wangu.
Mungu Baba.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
1,
Mungu Baba, nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
2.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
Wacha kulia. 3. Na uamini.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
4.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako.
Acha kulia.
Naomba unirudishie mtoto wangu. Mungu Baba, nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
Amen.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako.
Oh.
Naomba unirudishie mtoto wangu.
Oh yes, Jesus. Endelea.
Mungu Baba,
Hajafika 7, imefika 1.
nimekuja mbele zako. Naomba unirudishie mtoto wangu.
Amen, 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 amen. Arigiding. Sasa naomba uweke mkono yako hivi. Sawa? Sawa. Mtoto wako anakuja, yuko kwa barabara. Harigiding. Rizy P, wewe pia unaogopa na hizi vitu yenye umezoea?
Huu mtoto
Ama hujawahi ona kama unarudishia mtu mtoto? Yes, sasa nilisema hii mwaka ni mwaka wa kurudisha mtoto.
Thank you Jesus. Asante Mungu. Ni mtoto ama?
Huyo ni mtoto.
umependa mtoto kama director, hebu zoom nione mtoto.
Asante Mungu.
Huyo ni mtoto.
Huu ni mtoto.
Huyo ni mtoto. Huyu ni mtoto, nimekurudishia mtoto wako.
Asante Mungu. Kweli unajibu maombi.
Anasema wenye wameomba ndio wanapewa.
Asante.
Huyo ni mtoto wako.
Unatoa mtoto wapi? Asante Mungu.
Si ulikuwa umempeana kwa mganga?
Mtoto wako amerudi.
Huyu ni wa ukweli.
Si ulikuwa
Huyu ni wa
Mtoto wako amerudi.
umepeana mtoto kwa mganga?
ukweli. Huyu ni wa ukweli.
Ni yeye.
Unaona mtoto wangu.
Si ni mtoto wako?
Mtoto mzuri hivi
Mungu amejibu
Si ni yeye?
mnampeana kwa mganga?
maombi.
Eh.
Mungu amejibu maombi.
Hamjui Mungu nyinyi. Mtoto kama huyu unampeana kwa nini? Ni nini ulikuwa umekosa?
Alikuwa anataka pesa.
Pesa na mtoto zinaweza badilishwa na lakini yeye ni
Alikuwa anataka pesa. Tulia, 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 tulia.
Mtoto ni yeye.
mtoto wake.
Si huyu ndio mtoto wako? Eh, sasa tulia.
Unapeana mtoto kama huyu kwa mganga? Aki watoto penye niliwalea vizuri.
Shosho. Huyu ni mjukuu wako. Si ndio? Sasa nilikuwa nataka nipe huyo mtoto wake. Sasa hizi vitu zako nataka ushike hivi. Sawa, sema tu asante Mungu.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Mali zangu zimerudi. Sema tu hivyo mara 7.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Amen.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Amen.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Hata mtoto amefurahia yao.
Amen.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Amen.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Amen.
Asante Mungu, mali zangu zimerudi.
Amen.
Amen.
Asante na tunashukuru Mungu.
Nimeshukuru sana.
Amen, amen,
Mom.
Amen.
amen, amen.
Amen.
Shosh, hizo ni mali zako.
Amen. Hey.
Enda ufanye nayo vitu zote ambayo unataka kufanya nayo, hizo ni mali zako ambazo zimerudi. Hapo kuna kila kitu.
Title deed tatu.
Ziko hapo. Hizo ni mali zako.
Logbook za gari.
Kila kitu iko hapo, madhe.
Sasa mtoto
Daktari, inakuwa aje sasa huyu
Yes.
Hey.
na huyu mtoto wake?
Huyu na mtoto wake wewe. Hebu kwanza wacha niangalie mtoto wako vizuri.
Asante. Mali yangu nimerudishiwa yote.
Hebu nipe mtoto nibebe mtoto. Nipe tu mtoto.
Uliniambia ukweli, hakuna kitu yangu itapotea.
Mimi ndo nimekuletea mtoto.
Hakuna kitu ingepotea.
Nimefurahi na ndio siwezi
Hii ndio tegemeo niko
Ndio
kukuacha.
nayo.
nimesema mimi ndo nimekupea mtoto. Nipe mtoto nibebe mtoto. Hebu leta mtoto.
Mtoto anafaa kuombewa jamani.
Leta mtoto. Leta mtoto nimwombee mtoto.
Haya,
Hebu mwambie apeane mtoto.
Madhe.
si upeane mtoto ndio asaidike, atarudi kwenye alikuwa.
Nani amekuletea mtoto? Nani amekuletea mtoto?
Hapana.
Patia huyu, patia daktari mtoto amuombee.
Nani amekuletea mtoto? Leta mtoto nimwombee mtoto.
Huyu mtoto hata anaweza uawa kama hujui.
Unajua alikuwa kwa mganga, ulikuwa umempeana.
Unaona huyu mtoto wako?
Huyu mtoto
Hajatengenezwa, sijatengeneza mtoto.
Mpeane aombewe, urudishiwe.
amuombee nikiwa na yeye.
Angalia hapa.
Hapana, peana mtoto aombewe.
Kuna kitu nataka kuonyesha basi, simchukui.
Peana mtoto aombewe.
Do you know meaning of this? Unajua hizi ni nini? Unajua hizi ni nini? Ama unajua tu ni cartoons? Aya, nipe mtoto nimuombe.
Hiyo nguo ndio mtoto alienda akiwa nayo?
Alienda na hiyo?
Na mbona hujiulizi?
Alafu
Daktari nataka umuulize hivyo.
Unaona hizi vitu unaonyeshwa? Hebu peana mtoto aombewe wewe.
nikuulize swali.
Peana mtoto.
Nataka kuuliza swali.
Utarudishiwa mtoto yako, hakuna mtu pahali anaenda.
Mtoto wake akienda alikuwa na hizi manguo? Alikuwa nayo?
Na zimetoka wapi hizo?
Na zimetoka wapi?
Unaona hata mtoto anaenda. Peana mtoto aombewe.
Basi leta mtoto, leta tu mtoto wako. Leta mtoto nimuombe. Hawezi kataa, lazima atakuja.
Na usimrudishe huko.
Simrudishi.
Hawezi kumrudisha.
Simrudishi.
Huyu hata nikukuhurumia ungekuwa umekufa wewe.
Oh Mungu. Muona kama tumerudisha mtoto wako. Tunaomba sana na tunazidi kuomba. Huyu mtoto alikuwa mbali sana. Oh. Mungu asante sana. Tumekuja mbele yako na tunaomba. Umeona tumepata mtoto wako. Mama yako anataka afurahie mtoto wake. Afurahi. Mama sema kutoka leo nimepata mtoto wangu.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu.
Na tena sitakubali shetani mchukue tena.
Na sitakubali shetani amchukue tena.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu na sitakubali shetani mchukue tena.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu. Na sitakubali shetani amchukue.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu na sitakubali shetani mchukue tena.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu. Na sitakubali shetani amchukue tena.
Kutoka leo nimepata mtoto wangu,
Kutoka leo nachukua mtoto wangu.
nimepata mtoto wangu, sitakubali shetani mchukue tena.
Nimepata mtoto wangu. Sitakubali shetani amchukue tena.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mtoto wako umepata na tunashukuru Mungu sana. Sawa.
Daktari, sasa huyu mtoto hakuna mtu anaweza mfanyia kitu.
Hakuna kitu mtu anaweza mfanyia kitu chochote, mtoto wako amepata. Hakuna kitu yoyote inaweza mfanyikia mbaya, mtoto ameshapata.
Usije ukarudisha mtoto huko tena.
Sawa.
Hata akirudisha hawezi.
Hawezi. Hawezi.
Hiyo tamaa ya pesa mnatafuta gani?
Wewe ukitaka kwenda kufanya uchawi zako huko.
Hawezi. Wewe enda tu ufanye uchawi zako, lakini ukitaka kufanya uchawi wewe fanya tu uchawi zako.
Uchawi yako peke yako. Na usiniulie mjukuu na hiyo uchawi yako.
Yeah. Tunashukuru Mungu sana, tunashukuru Mungu vile mambo imekuwa. Tunaona kama tunapitia mambo mingi. Unajua tunamwambianga watu usione vile tuko hapa nje na wewe uko mbali unataka usaidiwe. Rizy pia unajua kuna watu wanalea mtoto wao wanapotea.
Tunarudisha mtoto.
Na watu wanaibanga watoto sana.
Yeah, watoto wenye wanapotea hapo nje. Mimi niko hapa kama daktari wa umma pamoja na Rizy P. Tunarudisha mtoto. Huyu mama, huyu mtoto wake saizi kama ako na miezi kama 3 kama hajawahi ona mtoto wake. Lakini kwa leo amepata mtoto wake. Juu mtoto
Amen.
Na mtoto amefurahia, mnaona?
wake alichukuliwa.
Mtoto amefurahi.
Yeah, mtoto wake alichukuliwa juu alipea mganga ahadi atampea 200,000, 200,000,000.
Milioni 2.
Milioni 2. Alimwambia alipea mganga milioni 2.
Hiyo yote.
Lakini kwa bahati nzuri vile amefika hapa kwetu tumemsaidia ampata mtoto bure.
Amen.
Na kupitia shosho.
Amen.
Unaona hizi vitu zote zinapatika kuliko mamako.
Nyawira, umeona hii mambo yote? Huyu mtoto umchunge sana. Sababu nilikuwa nataka nimchukue nikakae na yeye.
Ukicheza tutachukua huyo mtoto.
Ukicheza nitamchukua.
Sisi ndo tumemleta, si ndio? Usifanyie mtoto kitu mbaya.
Sisi ndio tumerudisha mtoto. Nataka kuuliza swali. Kama wewe sasa tumekusaidia hapa, wenye wanakuona hapa saa hizi unaweza waambia aje? Wenye wanakuona. Unaonekana pale kwa kamera. Unaweza waambia aje wenye wanakuona?
Naweza waambia wakuje kwa daktari, huyu daktari ni wa ukweli. Na kama umepoteza kitu, daktari utarejeshewa kila kitu.
Kama wamama ambayo wanapoteza watoto unaweza waambia aje? Wamama kama wewe vile ulipoteza mtoto.
Wakutafute na namba yako iwekwe kwa screen, kila mtu akupigie.
Mwambie kwanza wakitaka kunitafuta waende watafute Rizy P.
Ukitaka kuona daktari ama kumpata, enda kwa Rizy P. Utampata, utapata namba hapo, utampigia.
Na umeacha uchao na umeacha hizi tabia zako.
Tamaa nimeacha, uganga yote nimeacha, marafiki wabaya nimeacha, nataka kukaa kwa Mungu.
Sasa mwenye unaweza ongea naye akusaidie sasa ni mamako. Unaweza mwambia mama aje juu unajua wazazi ni wengi. Unaweza mwambia mama akusaidie nini?
Na mama, na kuomba tu upate nafasi rohoni mwako unisamehe.
Na unajua kuna kitu nyingine yenye hamjui. Kuna mtu ambaye mlikuwa mnataka kumuoa, mjukuu wa shosho. Mnajua? Wacha kuangalia huyu.
Oh, acha kuangaliana.
Nataka kumleta hapa.
Nilijua. Msifikiri sijui vinanyamaza.
Huyu mtu ambaye mlikuwa mnataka kuoa ya shosh, nataka kumleta hapa. Mjukuu wa shosho. Nataka kumleta hapa, yeye pia afike hapa. Ashuhudie kila kitu. Ndio shosho mama yenyewe ataona kama atakubali kuwawachia makosa zenyu na mtakubali kuokoka. Sasa mimi nitamleta saizi, wacha nimlete akuje, nitamleta tu hapa akuje hapa, akae hapa chini tu na yeye. Nitamleta hapa akuje.